Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha katika Dominika ya sita ya mwaka B wa Kanisa. Katika Dominika hii ya sita basi nawahimiza watu wote kwenda kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango. Dominika hii ya sita ya mwaka B wa Kanisa tutajadiliana juu ya Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 40 hadi 45. Tuko na Yesu mbele yetu, tutaisoma hii Injili. Mtu mwenye ukoma akaja kwa Yesu akamsihi na kumpigia makofi na magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila nenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe aliyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia katika mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu, tupo katika Dominika ya sita ya mwaka B wa Kanisa. Sasa katika Dominika hii ya sita tuna mambo mengi ya kujifunza, mambo mengi ya kujifunza katika Dominika hii. Tuko na Yesu mbele yetu. Tunajua baada ya ufufuko wa Yesu ametuachia mambo matano muhimu ambayo yanatuongoza katika kuishi kwetu. Ametupa sadaka ya msalaba kama chanzo cha maisha yetu. Ametupa agano la upendo. Ametupa maisha ya jamii na utakatifu. Ametupa chakula cha uzima wa milele. Ametupa Ekaristi kama maisha yetu, kama alama ya maisha yetu ya baadaye. Sasa tunapokuwa tunajadiliana Dominika hii ya sita ya mwaka B wa Kanisa, anazungumzia juu ya hii homa tulionayo, juu ya ugonjwa tulionao. Jumapili iliyopita tulijadiliana juu ya homa kila mmoja wetu anayekuwa naye. Sasa leo anatupa juu ya ugonjwa ambao unasumbua kila mmoja wetu, ugonjwa wa ukoma. Tunajua ukoma, unaposikia neno ukoma ni neno ambalo lina la kuogopeka. Hofu ya homa, hofu ya neno hili basi husababisha hofu ipatikanayo katika ugonjwa wenyewe. Japokuwa kwa nyakati zote tumefaulu kugundua dawa ya ukoma, ukweli ni kwamba ugonjwa huu unazidi kubakia kuwa tishio kila mmoja wetu. Nyakati za Yesu basi, nyakati za hao wa Walawi, hakuwa na dawa kwa sababu ya hao kutofahamu chanzo cha ugonjwa wenyewe. Lakini jamii ilichukua hatua ya kumtenga mgonjwa wa ukoma ili asiambukize wengine. Hakuna aliyependa kuwa mkoma ili atengwe na jamii yake na familia yake. Katika masomo yetu ya leo, naomba tuone ukoma kama ishara ya dhambi. Dhambi hututenga na Mungu na wenzetu pia. Tuichukie dhambi zaidi tunavyoichukia ukoma, kwani dhambi ni hatari zaidi ya ukoma. Dhambi huharibu si miili yetu tu, bali ni roho zetu pia. Somo la kwanza katika kitabu cha Walawi ambacho ni kati ya vitabu vya zamani ambavyo vinazungumza juu ya ugonjwa huu, ukiangalia sura ya 12 na ya 15 zinashughulika na magonjwa mbalimbali. Magonjwa mengine yalihitaji watu watengwe na familia na jamii nzima. Moja ya sababu ni kuzuia maambukizo kwa wengine. Ugonjwa wa ukoma ni mfano magonjwa kama hayo. Somo la kwanza Katika kitabu cha Walawi tunafundishwa, linatufanya tutafakari matendo yetu ambayo yanatufanya tupate ukoma wa kiroho na kutengwa na jamii ya waamini. Tuwe tayari kuacha matendo ya namna hiyo. Somo la pili katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, tunapewa fundisho kubwa kutoka katika somo hili ya kwamba tunapaswa kuepuka kuwadharau wenzetu na tunapaswa kujitahidi kutafuta furaha ya wote. Kwa Wakristo tunaitwa kuwapenda kila mmoja na kuwatumikia watu wote kwa upendo na kuweka ubinafsi pembeni na kutafuta uzuri wa kila mmoja wetu. Hii ni amri ya Bwana Yesu Kristo kwa watu wote. Kwa maana Paulo leo analitafakari hili kama njia ya kuleta wokovu kwa wengine. Sisi vile vile ni Wakristo, sisi vile vile ni mitume wa Yesu. Tunapaswa tuishi, tuwavute wengine kwa Yesu. Maisha yetu yanashindwa kuwa chachu kwa kuwavuta wenzetu kwa sababu ya kushindwa kuishi neno hili. Sasa katika Injili ya leo, Mwinjili Marko anatufundisha mambo mengi siku ya leo. Anatufundisha juu ya hii mada, huyu Yesu ambaye anayetaka kumponya kila mmoja mwenye ugonjwa huu wa ukoma. Unajua ugonjwa wa ukoma uliwatawanya wengi, uligawanya familia nyingi, ulifanya watu wengine washindwe kuwa wamoja, familia zisambaratika kwa sababu ya maambukizo ya ugonjwa huo. Sasa leo katika mwinjili Marko anataka kutufundisha namna gani magonjwa haya basi yanatuondoa na ule umoja wetu ambao tulionao siku zote. Ndio maana ukiangalia mwinjili Marko anatupa tena habari ya ugonjwa wa ukoma, na mkoma katika injili ya leo basi anataka kuponywa. Imani yake kwamba Yesu anaweza kumponya ni kubwa kiasi kwamba Yesu anamwambia takasika, na ugonjwa unamwacha. Huyu mkoma hawezi kukaa kimya. Mkoma anatangaza mahali kwamba ameponywa na Yesu. Ndio maana Wakristo wa mwanzo walifananisha dhambi na ukoma. Waliamini kwamba Mkristo huitwa kwa Yesu kuwa mtakatifu na safi ya njia ya ubatizo. Hivyo walipata ugumu kutambua ni kwa namna gani mtu aliyebatizwa anaweza kurudi kwenye dhambi. Wakristo hawa waliotaka Wakristo walioanguka dhambini kufanya toba kabla ya kujiunga tena na familia ya Mungu na kushiriki sakramenti zake. Ukweli ni kwamba dhambi ni kama ukoma wenye kujirudia tena na tena mpaka pale utakapopata tiba kamili. Dawa ya ukoma wa kiroho ni imani kwa Yesu Kristo. Leo tujitazame wenyewe, tujichunguze, ni kitu gani kinachotufanya tuwe na ukoma wa kiroho. Imani ya Kristo ndiyo dawa yenye kushinda ukoma wote. Wapo wadhambi wengi katika jamii yetu ambao wanahitaji kusaidiwa na kurudishwa katika kundi la Mungu. Je, kama tunafanya jitihada yoyote kuwarudisha katika kundi la Kristo? Kila mmoja wetu tunapaswa kujiuliza, au tunawaumiza kwa maneno mabaya na kujikuta tunawatenga na jamii na kuwafanya wajisikie kama wale wakoma wa zamani. Je, hatuwafungii mlango wa kuja kwa Yesu? Leo tunapewa tena mwaliko wa kuwasaidia wagonjwa walio katika jamii yetu. Tusikubali tutawaliwe kwa dhambi ya utengano. Tuwatengenezee mazingira mazuri waweze kumuona Yesu kwa njia kama Paulo alivyotuhimiza katika somo la pili. Kama Wakristo tuache kusumbua na kufikiria kwamba wagonjwa ni aibu, balaa au mikosi. Tuwatafutie wagonjwa huduma ya kiroho. Tumwite padri ili waweze kupokea sakramenti mbalimbali. Swali jingine la muhimu la kujiuliza katika Dominika hii ya sita ya mwaka B wa kanisa ni kwamba je, nina mpango wa kuacha dhambi zangu? Je, niko tayari kumuita Yesu aje kunitakasa kwa njia ya sakramenti ya kitubio? Naacha huu ukoma wa dhambi unitafune mpaka lini? Je, nipo tayari kutangaza utukufu wa Mungu baada ya kukutana na Yesu kama yule mkoma? Mimi nawahimiza wakati huu tukiwa na Yesu mbele yetu, Yesu wa Ekaristi, Tufanye hili jaribio, tufanye tendo hili. Kila mmoja ukiwa unamwangalia Yesu aliyeko mbele yetu, jiweke katika sala. Maana kila mmoja na namna yake ya kusali. Tujiweke katika sala katika wakati huu ambao tunamwangalia Yesu akiwa mbele yetu, na kila mmoja wetu aweze kujiangalia hii sehemu tuliyopo, hii sehemu ambayo unayesali kila siku, ikiwa ni nje, ikiwa ni sehemu yote ambayo unaweza kusali. Huyu Yesu anakutana na mtu mwenye ukoma. Huyu Yesu anakutana na mtu mwenye ukoma. Sasa tujiulize, unapomwangalia Yesu ni mara ngapi Yesu anakukuta wapi ukiwa na ukoma? Ndio maana siku ya leo kila mmoja atafakari sehemu anazozipita. Kila mmoja atazame njia zake za maisha yake. Wakati mwingine tunapata ukoma tunapokuwa njiani. Tunapokuwa njiani tunakutana na watu wamevaa mavazi ambayo wanaonyesha sehemu zao za miili yao. Unaweza kupata ukoma huo ukiwa umeenda kwa ajili ya kwenda kujiburudisha katika nyumba za starehe. Unakutana nyimbo za ajabu, mambo ya kutisha, watu wanaojiuza. Huko tunapata ukoma wa namna nyingi. Tunapata ukoma katika familia zetu, namna tunavyoishi, namna tunavyoshirikiana na wengine, namna tunavyowatesa wengine, namna tunavyowatukana wengine. Tunapata ukoma huo. Tunapata ukoma wengine kwa kuwabagua wengine, kwa kuwadharau wengine, kwa kuwatesa wengine, kwa kujiona mimi ni bora kuliko wengine, wengine hawastahili kupata haki yao. Tunapata ukoma huo. Sasa hebu jiangalie tukiwa na Yesu hapa mbele yetu. Je, Yesu anakukuta wewe ukiwa na ukoma katika sehemu gani? Ukoma wako unaupata ukiwa wapi? Angalia njia ambayo Yesu anaweza kukuta katika ukoma huo. Ukoma huo ni wa dhambi, kutenda dhambi. Sasa unatenda dhambi ukiwa katika mazingira gani? Ni sehemu gani ambayo unayeanguka kila siku? Labda unaweza kuwa unaanguka kwa sababu unaanguka kwenye kuharibia wake za watu, kwenye kufanya matendo mabaya, kwa kuharibia wasichana wengine maisha yao. Sasa kila mmoja ajiangalie ni sehemu gani wewe unayoanguka. Yesu anakuta katika mazingira gani? Sasa ukishafahamu, muombe Yesu aliyeko mbele yetu, muombe Yesu akusaidie. Unataka Yesu aondoe huo ukoma ulionao. Unataka Yesu akutakase. Unataka Yesu akuponye na huo ukoma. Mwambie Yesu mbele yako. Angalia sehemu zote ambazo unazoanguka, mwambie Yesu akuponye na ukoma huo unaokufanya unaanguka siku zote katika maisha yako. Ili uweze kupata matunda ya sala hii, basi uweze kuponywa kama mtu mwenye ukoma alivyoponywa. Basi angalia maneno haya katika Injili ya leo. Mombe, piga kelele, piga kelele kuomba msaada kwa Yesu. Piga kelele, kelele ya moyo. Usipige kelele mpaka watu wafahamu shida yako ni nini. Piga kelele ya moyo. Mwombe Yesu wokovu, mwombe Yesu wokovu. Utamwombaje Yesu wokovu? Tunaambiwa katika Injili ya leo, lazima tupige magoti, tupige magoti mbele ya huyu Mwokozi wetu, huyu Mwokozi wetu aliyeko, huyu Mwokozi ambaye ni daktari, ambaye anayeponya ya ndani na ya nje. Mwombe Yesu aweze kuponya na huu ugonjwa na huu ukoma unaokusumbua, unaokufanya utengane na familia yako, utengane na jamii, utengane na kanisa, utengane na shughuli mbalimbali unayoifanya. Mwombe huyu Yesu aweze kukuponya na ugonjwa huo. Ndio maana tunasikia maneno haya, kama wataka niponye, nataka takasika. Yesu anataka kukutakasa. Yesu amekuja kwa ajili ya kukutakasa, kwa ajili ya kuondoa na hiyo ukoma ulionao. Ndio maana nakwambia yeye anakuelewa, anaelewa Yale yote unayoyapitia, yale yote ulionayo katika maisha yako. Ndio maana nakwambia unataka uponywe. Kusoma katika Injili ya Yohane sura ya 5 aya 6 unaambiwa hayo. Unataka Yesu akuponye? Sasa Yesu akuponye, lazima uende ukamshike Yesu, lazima uende kwa Yesu, lazima uwe na uhusiano mzuri na Yesu, lazima utafute uokovu kwa Yesu. Sasa utapataje uokovu kwa Yesu? Lazima uende kwake kwa imani. Weka uhusiano mzuri na Yesu, kuwa pamoja na Yesu. Namna hii ya kumshika, kuweza kumshika huyu Yesu, lazima kuwa naye karibu, lazima kuwa na upendo. Ndio maana watoto walikuwa na magonjwa waliweza kwenda kwa Yesu kwenda kumshika. Walienda kumshika na Yesu vile vile aliweza kuwawekea mikono wale wote walienda kwake. Lakini hawakwenda peke yao, walipelekwa na wengine. Usiende peke yako kwa Yesu, beba watu wengine, beba mwenzako wa ndoa, beba mwenzako ndugu yako wa damu, beba ndugu yako wa karibu, beba rafiki yako kwa Yesu. Ndio maana Yesu anatupa nafasi hiyo. Yesu wa Ekaristi anatupa nafasi hiyo. Yesu wa Ekaristi anaondoa mabaya yote. Yesu wa Ekaristi anaondoa dhambi zote, tukiwa wamoja kwenda kwake. Yeye vile vile anakuja kutimiza mapenzi ya Baba, mapenzi ya Mungu. Anataka kila mmoja wetu aweze kupata, aweze kuokolewa, aweze kupata wokovu huo. Maana tunasoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya 4, amekuja kwa ajili ya kumwokoa kila mmoja wetu na ukoma alionao, na ukoma kila mmoja wetu alionao. Ndio maana uponyaji wa huyu mtu mwenye ukoma basi ni alama ya ukombozi wetu, ni alama ya maisha yetu ya kifo ambayo Mwenyezi Mungu anatengeneza kila mmoja wetu aweze kufa kifo chema. Sasa ukweli juu ya ugonjwa huo wa ukoma ni ugonjwa ambao basi kila mmoja wetu anauogopa. Kama tunavyoogopa kifo. Tunapoogopa kifo juu ya maisha yetu ambayo inasababishwa na magonjwa tunayopata. Kama Jumapili iliyopita tulisikia mtu mwenye homa aliyeponywa na Yesu. Twende kwa Yesu ili aweze kutuponya. Na anapotuponya anatuambia twende tukajionyeshe kwa kuhani, twende kwa kuhani. Kuhani ndio maana anatufundisha twende kwa kuhani. Ndio maana tunapoenda kwa kuhani, tunapoenda kwa padri kwenda kuungama dhambi zetu, namna gani tunapopata uponyaji kutoka kwake, uponyaji wa ukoma ambao tulionao. Tunaomba twende tukatoe sadaka yetu. Sasa huwezi kwenda kutoa sadaka yako ukiwa na hali usipokuwa na hali ile ya kitakatifu, usipokuwa na hali ya kuweza kupatana na ndugu yako, ya kuweza kuwa wamoja kama familia, au umetengwa na jamii, umetengwa na familia, huwezi kwenda kwa Yesu. Lazima utengeneze mazingira hayo ya kutotengwa na familia, ya kutotengwa na jamii, ya kutotengwa na kanisa, ili uweze kwenda kujionyesha kwa Yesu. Muombe Yesu unachokihitaji, uweze kutoa sadaka yako. Ndio maana anasema kwamba ukitaka kutoa sadaka yake, nenda kapatane na ndugu yako kwanza, ili uweze kutoa sadaka yako, uweze kutoa sadaka yako ya maisha yako. Ndio maana siku ya leo Yesu anatualika, Yesu anatualika kila mmoja wetu aangalie ukoma alionao. Tumuombe huyu Yesu ambaye ni wetu, kila mmoja wetu, kila mmoja wetu, tunakuomba tutakase na ukoma wa dhambi zetu, ili tuweze kutangaza sifa zako bila kukoma, tuweze kuwasaidia wakoma wenzetu, tuweze kuwaleta kwako kwa njia ya matendo mazuri, tuweze kuwaleta wengine kwako. Tunaomba msaada huo huyu Yesu. Kama ukitaka kufahamu zaidi, nenda kasome kitabu cha Walawi sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili. Lazima uende kwa kuhani kwenda kuomba msaada huo. Kitabu vile vile kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5, ile sura ya 5 yote inazungumzia namna ya kuweza kwenda kwa kuhani. Vile vile wanabii Isaya sura ya 53 aya ya 3 hadi ya 5 na ile sura ya kwanza aya ya 16 hadi ya 19 utaweza kuona namna gani Hata makuhani Mwenyezi Mungu alivyowaambia kama mtu anapata na tatizo, nenda kwa kuhani kaombe msaada. Kuhani wa kwanza alikuwa ni katika jamii, katika familia ya Aroni. Basi usikate tamaa kwenda kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu. Tunajua Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili ya kuondoa ukoma wa kila mmoja wetu tulionao. Tukimwamini, tukienda kwake, atatupa msaada, atatuponya. Yeye anatuponya, yeye ni daktari anayeponya. Ndio maana yuko mbele yetu Yesu wa Ekaristi, Yesu wa Ekaristi ambaye anamponya kila mmoja wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango.